Hutaki kuhojiwa, atafute kabibi ushago ambako akakumaliza hata standard 8,
Yesu.
What did you say?
ambako akakwenda hata shule, hakajui hata kusoma na kuandika.
Come again.
Ukikaleta mjini hapa kanajiona kamefika Marekani. Yaani ukikapeleka na saruni kanashangaa makopo. Oh. Ukikasuka na nywele, yani kanatembea kanajiona kamefika. Ukirudi saa 6 usiku umerudi. Oh. Ukirudi karibu na alfajiri, pole jamani. Nasikia mjini kuna kwaga na foleni. Foleni.
Jesus.
Hakana shida. Akiona umeweka picha ya mrembo mwingine anasema, "Hey, mlisema naye." Hakana shida. Kenyewe kanaangalia unga upo, mboga ipo, mafuta yapo, sukari ipo, hayo mengine utajua mwenyewe.
Mama.
Utakuwa na advantage.
Exactly.
Lakini unaoa bibi wa university, alafu unaanza kusema haka kama mwanamke kana kiburi, kana nifuatafuata. Sio kana kufuatafuata. Ulikatafuta kenye akili. Katahoji salari yako imetoka lini na imefanya nini,
Oh my God.
na kata compare na vitu ulivyosema kamefanya. Ataenda mpaka benki kuprint statement, aone pesa iliyotoka kama inafanana na matumizi.
This man.
Alafu nakuja, pastor, niombee. Nikuombee kitu gani? Yaani kabibi niko kaoa, yaani kanalipa stress za nini? Kananifuata fata sana. Mimi nilikuwepo wakati unachagua kasomo.
Do you know who you're talking to?
Tusisumbuane. Umeamua kumiliki hama, uwe rafiki na vituo vya mafuta, kwa sababu lazima itakunywa mafuta tu. Sio fahari ya kuliendesha barabarani hama, lakini gharamia na mafuta. Pastor Michelle alikuwa na kagari kake kale kazuri, ingawa kamekaa kama kiberiti, lakini kalikuwa hakamsumbui mafuta. Akiweka 40,000 anasahau.
Continue.
Kachukua ye mwenyewe kubwa, halitumii mafuta, linakunywa mafuta.
Hatuwezi endelea hivi bwana.
Sasa hawezi kulilaumu gari, yeye ndiye amelichokoza. Unaoa msomi hai,
Jesus.
jipange kufafanua mambo.
Hey!
Mwage kila unakokwenda. Hata ukiwa barabarani, piga picha, mtumie WhatsApp. Hata ukiwa kwenye vikao, piga picha, mtaarifu. Hata ukiwa wapi, ukiona watu wananyanyua simu hapa wanapiga, sio kwamba hawana nidhamu, wanakusanya ushahidi. Maana kuna kamama kanamuuliza ulikuwa wapi? Semina. Semina ya nani? Ya Mgogo. Nionyeshe picha. Ah, sikupiga. Ukupiga? Ukupiga maana yake ni? Lazima uingie naye kwenye nani ya kanisa, mfungue. Ndio maana wa kamera wanazungusha ili angalau useme mimi ni huyu, mimi ni huyu. Ulioa msomi, lazima wewe utoe maelezo.
What are you talking too much?
Usiseme mke wangu hajaokoka, ameokoka kuliko Paulo. Yaani ameokoka kabisa na roho kajazwa.
Waongo tu, bataka bataka birika bataka.
Lakini kinachomsumbua akili nyingi, lazima hoji. Ndio maana ukileta kilo ya nyama ana ngapi?
Allah. Allah.
Anasema umesema kilo umenunua wapi? Maana kama nyepesi. Unasema wewe pokea pika. No, ajua anapika robo kilo au nusu.
Au robo tatu.
Ewe.
Umemletea TV kimekaa kama kiligongwa na gari, alafu unasema hii nimenunua 50,000. Akosa duka gani? Unaweza kunipa list? Una hakiki unanirudishia hela? Nijue tunamiliki TV ya aina gani, ya shilingi ngapi?
I don't understand some women. Oh.
Wamama mliokwenda shule, mmesoma, mna certificate na diploma na degree na masters. Punga mikono namna hii tuone. Hao sasa, hao ndio shida. Hao ndio lazima ujue kujieleza mzee. Lazima uwe na masikio na mdomo. Useme msinisumbue. Hapana, hakusumbui. Anataka full information. Taarifa kamili. Ndio maana mama wa namna hii usimfanyie surprise kila siku. Wanatafasiri kama dharau. Yaani leo unaleta hiki cha kwetu, weka. Hey, mbona kuna nini? Ah, nimeona ni surprise. Okay. Kingine nini? Surprise. Hivi hivi vitu unanunua ukiwa umekaa na nani?
Wale wanaume mnapanga kuoa, panda gari, rudi ushago, tembea kwa matope, tembea kwa misitu, angalia type yako. Cause Mgogo anasema wife materials wanapatikana Bushadha. Anasema ukiangalia wale watu walioa wives kutoka ushago na wale walioa watu wa town kuna tofauti. Anasema if you want peace, kimbia Bushadha, angalia huko Gishagi, pata kakienyeji fulani kenye hata akajui salon ni nini, kaweke kwa nyumba. Cause kulingana na Mgogo anasema hao wanakuwaga na 90% possibility ya kwamba hiyo marriage ita succeed. So sijui wewe kulingana na experience yako, maybe umeona kwa mwingine ama ume experience personally, unaweza toa remarks gani? A wife material ni wife material ama pia environment ina dictate the kind of a wife someone can be? Cause ukisikiza Mgogo mzuri, Mgogo anasema hao watu wa town vichwa zao huwa mbaya. That is why ukiangalia wengi sana huwa wanasuffer. Ukiangalia the relationship inakuwaga na shida. But anasema ukipata mtu ule wa ushago 90% possibility itawaka. Mimi niko 50-50, lakini naona ni kama anasema ukweli, hata kama character ni ya mtu binafsi, but kuna ingine ukiangalia tu vizuri unaona kulingana na hii statement ya Mgogo kuna venye anasema ukweli, kwa sababu a lot of people out here are suffering, na ukiangalia tu vizuri utaona ni mistake kama hii. Wewe unasema hutaki mtu wa ushago, huyu mtu wa town anakuja kukuhangaisha, na ni ukweli. Hiyo ndio situation zenye watu wanapitia saa hii. So in short, Mgogo ana insist kimbia Gishagi, rudi huko kwenye ulitoka, tafuta kienyeji huko, weka kwa nyumba, utaona venye life itasonga smoothly. So anyway, wewe unaweza kuwa na experience tofauti, but kulingana na Mgogo, a wife material mzuri anatoka ushago, ndio kitambo akifikaga town anaona anapatana na different environment, so maisha inasonga fiti. Anyway, msijali, niko na homa kidogo, but mambo inasonga poa. Keep on supporting me, keep on subscribing, keep on liking. Tupatane kesho. For now, goodbye.